Mtu wa usalama wa taifa ametumwa ili aje arekodi mikutano yetu. Sasa washa kirekodio chako, maana huu ndio wakati wako sasa wa kutimiza majukumu yako. Lakini wale wa CCM ambao mnatumwa kishamba kwenda kufanya kazi kwenye vituo vya uandikishaji, na wewe washa simu yako, kwa sababu sisi wengine tulishaaga nyumbani tangu mwezi wa 6, hatuko nyumbani, tuko kukishughulikia Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo tega sikio vizuri, huenda Mungu amekuleta leo kwenye mkutano huu ili uweze kubadilika, kama sio kuokoka basi uweze kubatizwa kabisa. Naomba niwakumbushe kidogo, tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2015 hayati Magufuli aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila nikikaa nikitulia, naona kama Magufuli hakuiapia kazi yake wala hakuapa kuwa rais wa taifa hili, isipokuwa aliapa kuwa muuaji wa vyama vya upinzani katika taifa hili. Magufuli alipoapa mwezi Januari mwaka 2016 alianza kuvishughulikia vyama vya upinzani, na ndio maana leo mmekaa mnaogopa. Leo vijana ni rahisi kuvizia mabinti kuliko kusikiliza sera hizi. Wamejificha, wako mbali. Yaani tumekuwa waoga kwa sababu ya Magufuli. Magufuli aliwatesa vyama vya upinzani. Magufuli akawatesa viongozi wa Chadema, akawafunga kina Mbowe. Wabunge walishinda mahakamani, wakashindwa kutekeleza wajibu wao. Viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa kata na vijiji walibambikiwa kesi mpaka na watendaji wa vijiji ili wasitimize majukumu yao ya kisiasa. Leo naomba mnisikilize vizuri. Mwaka 2017 Magufuli hakuridhika, akaamua kumpiga Tundu Antipas Lissu risasi. Mpaka leo Tundu Lissu ni kilema, anatembea kwa shida kwa sababu ya huyu hayati. Siku zikaendelea, mwaka 2019 Magufuli hakuridhika, akaamua kuwapitisha wa viongozi wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wakapita bila kupingwa. Nchi nzima yenye vijiji 12,000, yenye vitongoji 64,000, watu wenye viti wote ni wa Chama cha Mapinduzi, waliteuliwa kama viti maalum. Hakuna aliyechaguliwa, hakuna aliyepigiwa kura. Hata mwanamke hatuowi bure, lakini hawa wenzetu walikubali kupewa cheo bure na wakakaa bure kabisa. Siku zikaenda, mwaka 2020 Magufuli hakuridhika, akaamua kuwapitisha madiwani wote kwenye kata 4,000, kwenye kata 4,000 za Tanzania, akawapitisha bila kupingwa madiwani wote. Akapitisha wabunge 263 kasoro jimbo moja tu la Nkasi Kaskazini, ambapo aliachia Chadema mbunge yule mwanamke wa Nkasi Kaskazini Aida Khenani, akaendelea kuwa mbunge mpaka leo. Na yeye ni kwa sababu Magufuli alikuwa haelewani na mbunge wa CCM wa eneo lile anayeitwa Alikesi. Siku zikaenda na yeye mwenyewe akaamua kujipitisha. Mungu akaona kesi hii ni ngumu, jeshi la polisi halikuiweza kesi hii. Wachungaji, mashehe na maaskofu walifunga na kuomba, kesi hii iliwashinda. Tukaendelea, usalama wa taifa ulishindwa, jeshi la wananchi likashindwa, majeshi yote ya asili yalishindwa.
Mpaka wachawi walishindwa kumloga Magufuli. Kila mtu alishindwa. Mungu akaitisha kikao mbinguni, akaona ni namna gani wakomboe wa Tanzania. Maana kila mtu ilikuwa ni kilio. Wafanyabiashara mlinyang'anywa pesa, mumechimba madini, mumeweka pesa benki. Magufuli akaingia huko kunyang'anya pesa. Hakukuwa na mtu mwenye amani katika taifa hili. Ni wajinga tu wa Chama cha Mapinduzi, wachache wale ambao wananufaika ndio walibaki wanamshangilia Magufuli. Mungu akaitisha kikao mbinguni, akakasirika, akaona wakomboe watu wake. Tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 Magufuli naye akapita bila kupingwa. Naye Magufuli akapita bila kupingwa. Alizoea kuwapitisha wenzake bila kupingwa, naye Mungu akampitisha bila kupingwa. Leo mke wake Mama Janet Magufuli amemsahau, watoto wake wamemsahau, Tanzania imemsahau, mliokuwa mnaiba naye mmemsahau, aliyewanyang'anya madini ndio mnamkumbuka kwamba yule jamaa sijui Mungu alituletea pepo la kuzimu ili iweze kututandika wa Tanzania. Leo hii Magufuli ameoza, imebaki mifupa. Na naomba nitumie fursa hii kuwaonya watendaji wa vijiji mlioko kwenye wilaya ya Chunya. Mimi ni mgeni kabisa kwenye wilaya hii, lakini nitasema kama nabii wa Mungu, watendaji wote wa vijiji, watendaji wa kata, walimu mtakaosimamia kura, ukiiba kura mwaka huu na wewe utapita bila kupingwa. Jiandae familia yako kukusahau, na yeyote atakayeiba kura tutamfuata nyumbani, wala hatutaifuata polisi, wala hatutamfuata mkurugenzi halmashauri. Kura zenu, mwenyekiti wa wilaya hii ya Chunya, nendeni mkachukue kwa watendaji wa vijiji na kata, ndio watakaowaibia. Haji Samia huku kuiba. Hawa ni wakudili nao, kijiji kizima mnaamka, mnamfuata nyumbani, mtendaji, tunaomba kura zetu ulizotuibia. Na kama haelewa atahama kwenye kijiji hiki, na asipoelewa na yeye atapita bila kupingwa, kama ambavyo baba yake Magufuli alipita bila kupingwa. Mwaka huu hatutaki ujinga. Mmeshazoea kura bila kunawa. CCM ni ukoo wa panya, mjukuu mwizi, ambao ndio wenye viti wa vitongoji, hao wenye viti wa vijiji, mtoto mwizi, baba mwizi, shangazi mwizi, kila mtu ni mwizi. Kwa nini nasema ni mwizi? Muulizeni mwenyekiti wenu wa kijiji hapa, wameuza maeneo vitongoji mbalimbali, wameweka wawekezaji vitongoji mbalimbali. Pesa hizo wamewahi kuwasomea mapato na matumizi? Nataka niwaambie Wanachunya, hata kama ni mume wako anagombea kupitia CCM, hata kama ni mke wako anagombea kupitia CCM, hata kama ni hawara yako, ni mpenzi wako, msiwape kura kwa sababu hawa wamezoea uwizi, hawawezi kuacha. CCM kutoka rais mpaka chini, huku wenye viti wa vitongoji mpaka mabarozi wanaiba hela za misibani. Hakuna mlokole kwenye Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi nakifananisha na shetani. Lazima muwe makini sana. Hakuna anayefaa. Hata tumchukue Yesu aliyekufa msalabani tukamleta kugombea urais kwenye Chama cha Mapinduzi, naye atakuwa mwizi, kwa sababu chama chote ni cha waizi. Hakuna anayeweza kupona. Hata tumlete malaika Gabriel aje awe mgombea wa Chama cha Mapinduzi, naye atakuwa mwizi. Chama cha Mapinduzi ni kuwakataa wote, awe mzuri wa sura, awe na pesa, awe tajiri, awe mchawi kuliko wote, wote weka pembeni. Tilipu hii Chunya, wekeni vyama vya upinzani. Mkishaweka vyama vya upinzani vitawasemea, hamtaibiwa kwenye maduka, hamtaibiwa kwenye umeme. Leo bodaboda kama hamjui, mumeletewa kodi ya shilingi 60,000 kwa mwaka. Sio muda mrefu mtaanza kulipa kodi 60,000 ili muweze kupita barabarani. Leo mnafurahia umeme wa REA, wamewaletea umeme ili waweze kukusanya kodi za majengo ambazo ni shilingi 1500 kwa kila nyumba, iwe ya nyasi, iwe ya chumba na sebule, uwe na gorofa, Wote wanalipa shilingi 1500, mnakatwa kwenye umeme. Naomba Wanachunya, shitukeni. Nchi nzima inapatiaga utajiri Chunya. Maraisi wana migodi huku, mawaziri wana migodi, watu wa kwetu Tunduma wana migodi huku, wanachukua madini huku, wanaenda kutajirikia Dar es Salaam, wanaenda kutajirikia Zanzibar. Ninyi bado mmelala. Akina Ridhiwani wana migodi huku, kuna watu wana migodi mingi sana huku, ninyi bado mnawachekelea hawa watu wote. CCM weka pembeni, wekeni upinzani ili ukadai maeneo yenu yote ambayo wamekusudia kuwaibia. Naomba niwashauri, uchaguzi unaokuja hakuna atakayeibiwa. Yule aliyejipanga kuiba kura ataibiwa kabla ya uchaguzi. Hatuna mchezo mwaka huu. Kuna watu mtazikwa wengi tarehe 28 ya mwezi wa 11 kama mtakuwa mmetumwa kuiba kura. Ule usiku wa kuamkia kwenye uchaguzi mtajikuta mmelala kama kumbikumbi wamewekewa sumu kwenye kichuguu. Naomba niwatangazie hilo na mjihami, mjihadhari, mwambie mume wako kama umejipanga kwenda kuiba kura na kuaga utaniacha mjane. Mwambie mke wako atakuachia watoto wachanga kama ametumwa na CCM kwenda kuiba kura. Nimesema na mtanikumbuka, na huenda mpaka dunia inaisha, huenda sitarudi tena Sangambi, ila nitaenda kata zingine kwa ajili ya kufanya kazi hii ya utume. Na naomba, kwa sababu mimi sio msemaji wa mkutano huu, naomba niishie hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.